E bwana, kitendo cha uongozi wa Yanga kumletea kocha msaidizi wa tatu Pedro Gonçalves kwa maana ya Morin, unafikiri ni tiba ya Yanga kwenda kufanya vizuri au wanajikanga wenyewe kwa mafuta yao? Hebu tuambie maoni yako, unaonaje hapa?
Kimeanza kuonekana kikaendelea na kikazidi kuwa kibaya zaidi ya hapa. Mimi namuona Engineer Said hana muda mrefu sana ndani ya Young Africans. Young Africans naona ni kama wanajipiga ngwala wenyewe, sijui unanielewa eh? Kwa nini Young Africans, viongozi wa Young Africans wakati wanamwajiri Pedro Gonçalves ni kwamba aidha walikurupuka ama hawakufuatilia falsafa ya coach Pedro Gonçalves, style of play yake ambayo pengine haiendani na klabu ya Young Africans. Kwanza wamejionea aibu wao viongozi kwamba wakimfukuza kocha pengine wao wenyewe watakuwa wanajidhalilisha kwa sababu wao ndo wamemwajiri baada ya kumtimua. Manake ni nini? Uongozi wa Young Africans umefeli, uongozi wa Young Africans umekwama, uongozi wa Young Africans umeshindwa kuliplesi.
Habari gani mwana michezo mwenzangu, karibu sana. Hii ni Like Media na tupo na chambuzi la system kutoka Mjini FM. Kubwa ni kuzungumza kuhusiana na taarifa hii ambayo Young Africans wameitoa. Kocha Hamdi Morin wamemtangaza kuwa kocha msaidizi wa klabu ya Yanga. Alishawahi kupita Azam FC, alishawahi kupita KMC, Yanga pia amepita chini ya Miloud Hamdi akiwa kocha msaidizi. Sasa wamemtangaza kama kocha msaidizi chini ya Pedro Gonçalves. Kwa upande wa maamuzi haya, inawezekana wewe pia ukawa na maoni yako wewe ambao unatusikiliza sasa hivi, lakini tuko na chambuzi la system Godfrey Mlanjize atuambie mtazamo wake kuhusiana na hili imekaje.
Yeah, tumeona taarifa kwa umma, taarifa ambayo imetoka kwa Young Africans, lakini before taarifa kwa umma kulikuwa na kikao ambacho kilifanyika na management ya Young Africans pamoja na benchi la ufundi. Pengine kile kikao ndo kilikuja sasa na maadhimio ambayo mwisho wa siku tumeona sisi tuarifiwe ama tumearifiwa kutoka kwenye kikao ambacho kilikaliwa kwa management ya Young Africans pamoja na wachezaji. Lakini kubwa ambalo taarifa imetoka ni kwamba Young Africans wameongeza ukubwa wa benchi la ufundi, wamemwongeza Abdhamid Morin ambaye ameongezwa kuwa kocha msaidizi. Lakini tukumbuke pia kabla ya kuongezwa Morin, Young Africans ilikuwa na makocha wasaidizi wawili, Patrick Mabedi pamoja na huyu mwenzake jina limenitoka kidogo, lakini walikuwa makocha wasaidizi wawili, ukiachana na kocha wa magolikipa, ukiachana na kocha wa viungo, manake wameongeza kocha mwingine msaidizi ambaye ni Morin. Tuangalie sababu za msingi ambazo binafsi mimi ndo natamani ama ndo nataka nijikite zaidi kwenye hichi ambacho Young Africans wamekileta. Wanasema kutokana na Young Africans kupatwa na majeraha kwa wachezaji wao wa msingi zaidi ya nane wapo na majeraha, lakini timu imejikuta ikipoteza identity yake. Identity ni ile tunazungumzia kile style of play ambayo Young Africans walikuwa wanacheza imepotea kiasi ambacho Young Africans imepitia wakati mgumu zaidi kwenye kupata matokeo, kitu ambacho wameona wamuongeze kwenye benchi Morin ili kuja kuleta walau testi ama kurudisha style of play ya Young Africans ambayo binafsi wao Young Africans wanaamini alikuwepo chini ya Said Ramovic, alikuwepo chini ya Miloud. Kwa hiyo wanaona kwamba kile ambacho kilikuwa kinafanyika kwa makocha Ramovic pamoja na Miloud pengine kilikuwa imparted ama pengine kiliingizwa na Morin. Lakini tuangalie kwenye uhalisia hasa Young Africans naona Ni kama wanajipiga ngwala wenyewe, sijui unanielewa eh? Kwa nini? Kwanza napata shaka na mgawanyo wa majukumu kwa hawa makocha wasaidizi watatu. Yaani kuwa na makocha wasaidizi watatu sio tuseme kuwa na makocha watatu sio jambo la kushangaza, lakini je, hao makocha watatu wanaenda kuwajibika katika maeneo gani? Hilo ndo jambo ambalo tunapaswa kujiuliza. Unaweza ukawa na makocha mpaka 10 wasaidizi. Kwa mfano, ukienda kwenye benchi la ufundi la Arsenal pale kuna makocha wasaidizi mpaka 12. Kuna kocha msaidizi ambaye yeye anahusika kwenye fouls tu, ambaye anamsaidia coach pale ambapo timu inapata set pieces, yupo pale. Kuna kocha msaidizi ambaye anahusika na kuwanoa viungo. Viungo tunapozungumzia sio makocha wa viungo, viungo ni wale wachezaji eneo la kiungo. Kuna kocha wa namna hiyo, lakini kuna kocha msaidizi ambaye anadili na washambuliaji peke yake, na kuna kocha msaidizi ambaye anadili na backline, si unanielewa? Lakini kuna makocha ambao wanaingia kwa ajili ya kutengeneza segment ndogo ndogo ambazo zipo kwenye timu ambazo mwisho wa siku collectively ndo zinaleta muunganiko wa timu kama timu ambayo tunaiona ina deliver kwenye dakika 90.
Mabeki wa magolikipa.
Yes, kwa hiyo kuna makocha, kuna kocha wa magolikipa ambaye anajulikana, kuna kocha wa viungo ambaye anajulikana, lakini kwenye mabenchi ya kisasa sasa hivi kuna kocha wa mabeki, kuna kocha wa viungo, kuna kocha wa mastriker na kuna makocha wengine wanakuwa wanaingia humu kama makocha wa set pieces. Nimezungumzia swala la nani? La Arsenal. Sasa hawa makocha kwa mfano Young Africans wana Mabedi, wana Morin, wana na yule mwingine, wanawajibikaje kwenye majukumu yao kumsaidia kocha mkuu? Hilo ndo jambo la kujiuliza. Lakini jambo lingine la kujiuliza ni kwamba wanamrudisha Morin aje arudishe style of play ya Young Africans. Kuna shaka kidogo pia na hii statement, pengine mimi napata shaka na hata wale ambao wametoa hii taarifa, napata na mashaka na hata uelewa pia wa mpira wa miguu wa kile ambacho kimezungumzwa kwenye ile barua. Kwa nini? Kwa sababu style of play ni falsafa ya kocha, sijui unanielewa. Ili kocha asajiliwe, kuna vitu vingi kwenye timu wanatakiwa kuviangalia. Kwa mfano Young Africans wana TD, technical director. Technical director, kitu ambacho mojawapo ambacho ni majukumu yake makubwa ni kusimamia falsafa ya timu, namna ambavyo timu inatakiwa icheze. Technical director ndiye ambaye anaajiri kocha kutokana na ametizama falsafa ya timu, ametizama wachezaji wa timu, lakini anaenda kupick ama anaenda kumchagua kocha ambaye ataendana na falsafa ya timu. Sasa maana yake linanipa majibu hasa kwamba pengine Young Africans, viongozi wa Young Africans wakati wanamwajiri Pedro Gonçalves ni kwamba aidha walikurupuka ama hawakufuatilia falsafa ya coach Pedro Gonçalves, style of play yake ambayo pengine haiendani na klabu ya Young Africans. Si unanielewa Lugano? Kwa hiyo ile statement inawafunga wenyewe Young Africans kwamba hapo walipo wanaye kochi ambaye haendani na style of play ya Young Africans. Lakini nikirudi nyuma kidogo, kwani falsafa ya mpira wa Young Africans ni falsafa gani?
Direct football.
Direct football, si ndio? Coach Pedro Gonçalves anafundisha style ya namna gani? Si unanielewa eh? Je, wanachokizungumza Young Africans kwamba falsafa yao ama style of play yao imetoka ama identity yao imeondoka, ni kweli hiyo identity imetoka? Ameiondoa Pedro Gonçalves?
Ama kuna kitu kingine ambacho wanatuficha? Maanake kuna vitu vingi sana ambavyo mimi binafsi naona ambavyo kwa msingi mkubwa da Young Africans inapaswa kuifanyaje, kuvifanyia kazi. Kwa mfano, twende kwenye management level. Uongozi umekuwa ukisajili msimu mmoja, wamesajili wachezaji nane ambao wamewaacha wachezaji nane kwenye dirisha kubwa, wamesajili wachezaji wengine wa kutosha kwenye dirisha dogo. Maanake ni nini? Uongozi wa Young Africans umefeli, uongozi wa Young Africans umekwama, uongozi wa Young Africans umeshindwa kureplace wachezaji ambao sahihi ambao walikuwepo wakaondoka. Kwa mfano nazungumzia kuondoka kwa Aziz Ki, Stephane Aziz Ki na Clatous Chota Chama kwenye namba 10. Kumekuwa na replacement ya wachezaji wawili ndani ya msimu mmoja. Imagine alikuwepo Mohamed Doumbia akaondoka, na tuliaminishwa kwamba ni mchezaji ambaye ni balaa, ni mchezaji ambaye ni AI, anaweza akacheza hata ukimfunga na kitambaa machoni, lakini ameondoka. Wamemleta Allan Okello kuja kureplace nafasi ya Mohamed Doumbia. Nini ambacho wamekifanya Allan Okello mpaka hivi sasa? Je, amedeliver sawasawa na matarajio ya viongozi, matarajio ya timu, matarajio ya mashabiki? Mimi binafsi naona bado Allan Okello hajadeliver kile ambacho pengine kiu ya mashabiki wa Young Africans walitamani kukiona kulingana na profile ambayo ametoka nayo Uganda. The Star Boy huyu, si ndio? Kuja kwenye sajili zingine, Dep ni mchezaji ambaye mimi binafsi napenda kumwita ni mchezaji wa timu ndogo. Angalia timu wakikutana na mechi kubwa, tunazungumzia ni mchezaji wa mechi ndogo. Angalia mechi kubwa ambazo Dep amekutana nazo. Kuna mechi ameondoka bila hata shot on target, striker, si ndio? Kuna mechi ameondoka amegusa miguso miwili mitatu, striker. Hawezi kuisaidia timu wakati timu ikiwa kwenye mpishano. Yani kwa mfano Simba na Yanga wanavyocheza, tunazungumzia hizi ni mechi kubwa, wanakuwa wanapishana, unahitaji link up play ya striker atengeneze mazingira kama hayo, lakini hakuna. Kuna Buba ambaye amesajiliwa kwenye dirisha dogo, wamemtoa Celestine Ecua, amefanya nini mpaka hivi sasa? Game moja kafunga magoli mawili, wakasema huyu ndio mwenyewe ambaye walikuwa wanamhitaji, lakini baada ya hapo nini ambacho kiliendelea? Hakuna, si ndio? Ni kufeli kwenye kureplace wachezaji, hilo la kwanza. Lakini la pili, project ya Young Africans nzima ambayo ilianza kuwa na mafanikio kwa takriban misimu minne imefikia kwenye level ambayo imestaki. Angalia ubora wa Mudathir Yahya ambaye kwa miaka takriban miwili mitatu amekuwa akitoa kiwango bora zaidi kwa Young Africans na amekuwa akiwasaidia mara nyingi sana Young Africans. Angalia ndani ya msimu huu Mudathir Yahya anachokifanya. Yes, anafanya, lakini sio kwa kiwango ambacho alikuwa anakifanya miaka miwili mitatu nyuma. Njoo kwa center back ambao tunazungumzia hawa ni msingi wa timu. Tunamzungumzia Dickson Job pamoja na Ibrahim Bacca. Yupo anaingia na kutoka Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini hawa wachezaji wawili unaona mpaka sasa hivi ameanza kupata majeraha Dickson Job, akafata Bacca, lakini hata ile performance ambayo hawa masenta back wawili ambao waliitoa miaka miwili mitatu nyuma mpaka ikawa kuwa pacha ambayo ilihamishiwa kutoka Young Africans kwenda Taifa Stars, sasa hivi sio ile pacha ambayo inazidi kupanda, lakini ni pacha ambayo ina drop, imekuwa na makosa mengi, imekuwa ikigharimu magoli mengi sana kwa Young Africans pamoja na Taifa Stars. Hayo ndo maeneo ambayo binafsi nayaona Young Africans wanapaswa kudili nayo, lakini eneo lingine la msingi ni kwa kocha mwenyewe binafsi Pedro Gonçalves, pia naye amekuwa hatuonyeshi mechi nzuri kwenye game kubwa, kwenye mechi kubwa, si ndio? Amekuwa hatoi matokeo mazuri kwenye mechi kubwa. Rudi kwenye mchezo dhidi ya Azam FC, rudi kwenye mchezo dhidi ya National Al Ahly, AS FAR Rabat, JS Kabylie, Simba Sport Club. Unaona kabisa kocha anakosa game plan. Tuzungumzie swala la kimbinu, pengine kocha anaishiwa mbinu kwenye mkoba wake wa kimbinu, ambapo binafsi nampelekea kabisa timu ya Young Africans kushindwa kupata matokeo, si ndio? Game inaisha dakika 90, hana shot on target hata moja, si unanielewa? Ni baadhi ya matatizo ambayo Young Africans wangepaswa kudili nayo. Sasa naona kwanza wamejionea aibu wao viongozi kwamba wakimfukuza kocha pengine wao wenyewe watakuwa wanajidhalilisha kwa sababu wao ndo wamemwajiri baada ya kumtimua Romain Folz. Si unanielewa eh? Lakini pili, coach Pedro Gonçalves akifukuzwa, manake kutaonekana kwamba hakuna muunganiko pia wa viongozi, hawana ile clear direction ya viongozi kwamba nini ambacho wanakisimamia. Lakini hili ni bomu ambalo binafsi naiona wanalitengeneza Young Africans. Kama kweli wamegundua kwamba coach Pedro Gonçalves haendani na style of play ya Young Africans, hakuna haja ya kubaki na coach Pedro Gonçalves, ni kumfukuza, ni kupati away, kuleta kocha ambaye anafanana na style of play ya timu yenu, si ndio? Unambakisha kocha mkuu alafu unamleta kocha msaidizi, unasema huyu pengine ataleta style of play. Kocha msaidizi ni mtumwa wa kocha mkuu. Kile ambacho kinajengwa, structure ya timu, namna timu inataka kushambulia, namna timu inataka kuplace structure yake, namna timu ina flow kutoka kwenye build up, kwenye progression, kwenye final third, maono makubwa yapo kwa kocha mkuu. Sasa ni kitu cha kushangaza kabisa kwa uongozi wa Young Africans. Naamini viongozi wa Young Africans ni weredi, hasa ni watu wajuzi wa mambo hasa hasa ya mpira wa miguu wakiongozwa na Engineer Hersi Said kumleta coach Abdulhamid Maurin kuwa kocha msaidizi na kuamini kwamba ata input na kuleta style of play ya Young Africans. Mimi naona Young Africans wanajidanganya wenyewe, naona Young Africans wanajipiga ngwara wenyewe, na waona Young Africans wanatengeneza bomu ambalo binafsi haliendi kuwasaidia, ila linaenda kutengeneza pengine kwanza naanza kutengeneza chuki baina ya kocha Pedro Gonçalves na hawa wasaidizi wake watatu. Maana yake ni nini? Maana yake coach Pedro Gonçalves mpaka hivi sasa anaona kwamba yeye nafasi yake imefanyaje, imeshushwa kwa sababu ukizungumzia style of play unazungumzia falsafa nzima ya kocha, alafu unaletewa kocha mwingine ambaye anakuwa msaidizi wako, ambao statement ya klabu inasema pengine anaweza kurudisha, anaenda kurudisha nini? Anaenda kurudisha style of play ya Young Africans. Kwa lugha rahisi unaweza ukasema pengine Pedro Gonçalves anaweza akawa kama Bosheni tu pale, kwamba inawezekana Young Africans wanaona kuna nafasi ya kocha Pedro Gonçalves kufukuzwa na wakabaki na coach Abdulhamid Maurin kwa ajili ya kuweza kuinput hizo falsafa zao ambazo wanazihitaji.
Unaona pengine kuna hili ndo anguko la Yanga katika hatua hii walipo sasa hivi.
Lugano Israel nishasema toka mwezi wa 7, mwezi wa 8 nilizungumza hichi kitu, mwezi wa 9 nimezungumza hichi kitu pale Mjini FM. Nilizungumza kutokana na kwanza na maingizo, aina ya sajili ambazo nimeziona kwa Young Africans. Nilikuwa sizioni sajili ambazo zinaenda kureplace kile ambacho wao walikuwa wanasema wanaenda kuongeza nguvu kwenye timu ya Young Africans. Lakini niliona pia kuna mabadiliko mengi ya benchi la ufundi, ambapo ukiangalia wamemfukuza kocha Romain Folz, alikuwa hajafikisha miezi miwili, si ndio?
ambaye amekuwa na timu kwenye pre-season, wakamfukuza kocha katikati, mwanzoni tu kabisa, si ndio? Manake ni nini? Manake tayari kwenye mentality ya wachezaji walishaanza kuwa na kocha ambaye alikuwa na kitu ambacho ana input. Ghafla tu unamuondoa, unamleta kocha mwingine, lakini tena ghafla sasa hivi wanamleta tena kocha mwingine ambaye tena binafsi ataenda kuanza kubadilisha mindset za wachezaji ziendane na style of play ya Young Africans. Hapa naona kuna shida na anguko halijaanza leo kumtangaza kocha Abdulhamid Morin. Anguko lilianza tangu Young Africans wameanza msimu, ndipo ambapo anguko mimi nilianza kuliona.
Kwa kumalizia, Engineer Saidi, maamuzi ambayo anayafanya kwa upande wako unampa asilimia ngapi ya miaka ijayo huko mbele kufanya vizuri ndani ya Yanga?
Unajua mimi ninavyowafahamu Young Africans wenyewe wanaitwa Kuala Lumpur Malaysia, si ndio? Hawa watu bwana huwa hawatabiriki. Hawa watu bwana ni wafia timu. Mashabiki wa Yanga huwa ni mashabiki ambao binafsi ukiwa unafanya vizuri huwa hawafichi mapenzi yao kwako, hawawezi kujificha kile na kile ambacho unakionyesha, kuanzia wachezaji mpaka viongozi. Rudi kwenye masakata mengi ambayo mimi binafsi huwa napendezwa na mashabiki wa Young Africans na wanachama. Alikuwepo marehemu Yusuf Manji, alifanya vizuri mwanzo, lakini nini ambacho kilienda baadaye mara mwishoni mwishoni, si ndio? Binafsi naona Engineer Hersi Said wafadhali wake ama kupona kwake ni kuirestructure ama kuirudisha Young Africans iendelee kufanya vizuri. Hawa mashabiki ni mashabiki ambao huwa hawakubali timu yao kufanya vibaya, huwa hawakubali timu yao kushindwa, na wana maamuzi ambayo binafsi ni maamuzi ambayo huwa nayachukulia ni maamuzi ya kishujaa. Wakisema hatuchezi, hawachezi kweli, na huwa wanaungana Tanzania nzima. Kwa hiyo namuona Engineer Hersi Said akifanya maamuzi sahihi kwa mustakabali bora wa Young Africans ikarudi kwenye ubora wake, nadhani atadumu kwa miaka mingi kutokana na kile ambacho wamekifanya awali. Lakini kama hiki ambacho kimeanza kuonekana kikaendelea na kikazidi kuwa kibaya zaidi ya hapa, mimi namuona Engineer Hersi Said hana muda mrefu sana ndani ya Young Africans.